Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenifanyia. Hey! Na watu wote wanashangaa, wanasema, hey, amefanya nini? Wanasimama. Unajua Mungu anapenda namna hiyo. Anapenda kushangaa, watu wanaoshangaa. That is God. Na hiyo ndio tabia yake. Watu wanasema acha kumfanya Mungu kwamba eti Mungu ni wa ajabu, anaenda. Nisikilize, Mungu anapenda. Na ndio maana matendo ya Mungu yanashangaza mno ajabu. Daudi anazungumza matendo ya Mungu yanashangaza mno ni. Maana yake Mungu akikosa watu wanaoshangaa, anatafuta watu wanaoshangaa mpaka wapate. So akalipata taifa la Nigeria wakiwa wanashuhudia. Elezea. Unajua baba, yani uliponiombea tu, Mungu akafanya. Ikawaje mwanangu? They know how to package their God. Kila mtu anayejua kupackage ushuhuda anampackage Mungu wake. You market your God. We market our God through our testimonies. We don't market our God kwa kupitia story ambazo hazina matokeo. Kuna story ambazo zina matokeo ambazo Mungu amekufanyia. Now we begin to market God through those testimonies. Mungu ameponya mtoto wako. Umewahi kushuhudia kwamba ameponya watoto wangu? Listen to me. Mungu anakuangalia. Je, unaushikilia ule ushuhuda kwa kiwango gani? So Lamek anapokuja kutoa ushuhuda, Kelvin anakuwa mwanafunzi. Sisi ni wanafunzi wa shuhuda za Mungu. Tunapokaa kwenye darasa la Mungu, we learn from God through testimonies. Biblia ni mkusanyiko wa shuhuda za namna Mungu alivyofanya, namna Mungu alivyoishi na wanadamu, namna Mungu alivyokuwa anatokezea kwa wanadamu. Ndio tumepata Biblia. So maana yake nini? Huyu Mungu ambaye ni Mungu wa Biblia bado yuko hai. Otherwise kama hayupo hai. Ila kwa sababu yuko hai, maana yake bado kuna shuhuda. Wangapi wananielewa? Unajua yule mwanamke mjane kapu lake la kukandia unga alikuisha. Maana yake hata akaunti yako inawezekana isiishe pesa. Hivi mnaelewa ninachoongea sijui? So imagine unachukua zile testimony sasa, hizo usizichukue kama zilivyo, lazima uzibadilishe ziwe kwa mfumo wa kiroho. Kwani wale walikuwa wanaishi kiroho? Nye, hivi mnanielewa ninachoongea sijui? Kama Mungu alimuinua Esther akawa malkia, kwani Mungu hawezi akakuinua wewe? Sasa unajua nyumbani kwetu sisi wote maskini, yani hatueleweki kabisa, yani si baba nawe unaongea kutoka engo gani? Hayo ni maandishi tu ya Biblia. Na ndio maana shuhuda hazitokei kwenye maisha yako. Shuhuda zinazaliwa wakati you take the word of God spiritually and literally. Vile ambavyo limeandikwa unachukua ndivyo hivyo hivyo Mungu anaweza akafanya na wewe hivyo hivyo kwako. Umeelewa ninachoongea? Now listen. Unaona haya maji? Unaona haya maji? Haya maji yamekuwa packaged. Yamekuwa nini? Kwa nini haya maji tunaenda kununua yana thamani ya 500? Kitu gani cha maana sana ambacho kinafanya maji haya yauzwe 500 au 600? Kitu gani? Packaging. Kuna yale maji mengine makubwa yanauza shilingi ngapi? 1000. Tena tunapanda, kuna mengine yanauzwa 4500. Kuna mengine sio yanauzwa 10,000. Ila yametofautiana nini? Packaging. Na angalia haya maji ni madogo, yanamtosha mtu mmoja. Packaging yake unaona kwenye kopo, design ya kopo, na ukiangalia packaging hata mifuniko imetofautiana ya makopo ya maji imetofautiana. Lebo za uandishi, haya maji yanaitwa Uhai, mengine yanaitwa Dew Point, mengine yanaitwa nini? Sekwa, sijui mengine nini? Kilimanjaro. Haya maji ni ya Kilimanjaro, yametoka mlima Kilimanjaro. Ni kweli lakini au tu ni packaging? So imagine kwenye marketing, tukienda sokoni kuna watu wametuletea maji namna hii, alafu wanasema maji haya 500. We, mimi naweza nikanunua maji ndoo kubwa bombani, tena nanunua 200. 100, yes, 100. Na yale maji naweza kunywa, lakini haya hapa yapo kwenye kakopo kadogo yanauzwa shilingi ngapi? Kitu gani kinafanya yauzwe 500? Packaging.
Shuhuda zako zina uzito kwa namna unavyozipackage. Mungu amekupa mtoto baada ya miaka mingi. Alafu unakuja, unajua na mtoto tayari na mtoto. Hakuna equation ya Mungu kwenye huyo mtoto. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Kuna watu wamepata kazi na anaenjoy kwamba mimi na kazi nafanya kazi. Yes. Then Mungu amekusaidia, umefanikiwa. Kila siku unaenda vizuri, kila siku unaenda vizuri. Then je, una package ushuhuda kwamba this is God? Kuna watu haya ni maji, ila kuna watu wameita haya maji ni ya uhai. Umeelewa ninachoongea? Na ameweka hatimiliki kabisa hapa, kuna kila kitu anamiliki yeye na kampuni yake, kwamba haya ni maji yake. Umeelewa ninachoongea? Kuna ushuhuda unavyokuwa unautangaza, unamuonesha Mungu wako alivyo. Wote tunaweza tukawa tunauza maji, lakini umeyapackage vipi? Kuna watu wengine ndo kama wale wanauza maji kwenye bomba tu. Ndoo 500. Maji hayana thamani, au ndoo 200 au 100. Hayana nini? Anakuja mtu mwenye kakopo kalita moja, anasema haya nipe 1000. Na unaenda pale unatoa 1000 wala haikuumi. Kwa sababu gani? Ya packaging. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unavyompackage Mungu wako, naye Mungu ndo anavyokupackage. Kuna mtu anasema unajua ana exaggerate sana. Ukiwa unamshuhudia Mungu, mu exaggerate. Mmenielewa ninachoongea? Once you are testifying about God, exaggerate him. Yaani kwenye packaging ningetaka kukueleza mambo mengine. Unaona hii? Unaona haya maandishi? Kwa nini haya maandishi sio madogo? Ni maandishi makubwa. Mengine anaweza kuona hata huko, sio? Yameandikwa kabisa nini? Uhai. Kwa nini yameandikwa makubwa? Kwa nini hajawa madogo kama haya huku mengine? Maana yake haya ndio yanayo market. Umenielewa? Unamuelezeaga Mungu kwa herufi ndogo, kwa herufi kubwa. Umenielewa ninachoongea? Je, unapomsimulia Mungu wako unamwandikaje? Sometimes mtu akikaa awe anaona vizuri, anasema aliyefanya kweli pale ni Mungu. Shangaa mwenyewe kwanza. Yaani hata unashuhudia mwenyewe shangaa. Unaposhuhudia wewe mwenyewe shangilia. Kuna mtu mmoja alikuwa anashangilia. Anashangilia, anapiga kigeregere, anadondoka na chini, anainuka tena. Anasema hey, hey, hey. Alafu anafanya hivi. Then ukiangalia, yaani wewe mwenyewe unasema, haya ni maigizo au shuhuda. But this is how they market their God. Na ndio maana watu wote wanasema jamani, jamani, mtumishi so and so from Nigeria, mtumishi so and so from Uganda. Watanzania wengi tumempackage Mungu kwenye kopo na maandishi yake ni madogo. Kwa hiyo thamani yake imekuwa diminished. That's why we don't see the hand of God. Na yale makanisa yote ambayo yana shuhuda zinazosimuliwa kwa namna fulani, angalia Mungu anavyoyakuza hayo mashuhuda. Makanisa hayakui kwa sababu ya story, hayakui kwa sababu we know how to talk. Makanisa yanakuwa kwa sababu ya shuhuda za Bwana. Kwa sababu ni shuhuda za Bwana ambazo zinaongeza watu, shuhuda za Bwana ambazo zinazidisha watu, shuhuda za Bwana ambazo zinaongeza imani za watu. Kanisa ambalo liko dry, hakuna testimonies, hakuna ongezeko la watu. Mungu awabariki. Kwa wanafunzi wanaongezeka kwa kadiri shuhuda zinavyoongezeka. Rudia tena nyuma yangu. Sema wanafunzi wanaongezeka kwa kadiri shuhuda zinavyoongezeka. Sema tena, wanafunzi wanaongezeka kwa kadiri shuhuda zinavyoongezeka. Kwa hiyo kama kutakuwa na ukame wa shuhuda, kutakuwa na ukame wa nini? Wa wanafunzi. Ukisikia shule fulani nzuri, jamani shule fulani nzuri, bwana wamefaulu, wamepata ngapi? Wamepata 1, shule nzima. Mwakani ile shule inaletewa wanafunzi wengine. Tena wakitangaza tena mwakani tena wamefaulu, waliongezeka, walikuwa 200. Anasema okay, sio bahati njema, wale wanajua kufundisha, wanaongeza tena wanafunzi 300, 400, 500. Na kuna wengine tunahamisha kutoka shule moja kwenda nyingine, tunafuata shuhuda. Kwa kuna watu wanaweza wakahama toka kanisa A kwenda B, wanafuata nini? Shuhuda.
Wangapi wananielewa? Angalia hiyo sura mstari wa 20, hiyo hiyo. Kuna kitu nikuoneshe. Mstari wa 20. Isaya 19:20. Anasema tuanzie 19 mstari wa 19. Twende turudi juu kidogo. Out of my belly. Amen. Anasema katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Angalia mstari unaofuata anasemaje? Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Angalia mstari wa 19. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda. Now angalia madhabahu Mungu anaisimamisha. Kwa nini Mungu anaposimamisha madhabahu? Mungu anaposimamisha madhabahu anataka kitu gani? Anaposimamisha madhabahu Mungu anataka shuhuda. Kuna mtu ananielewa? Mahali popote ambapo Mungu anasimamisha madhabahu anataka nini? Narudia tena. Mungu amesimamisha madhabahu Chang'ombe. Unafikiri kitu gani Mungu anachokitafuta Chang'ombe? Anatafuta shuhuda. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Anasema hii madhabahu italeta nini? Itakuwa ishara na nini? Na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu waoneao, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya hasara, kwa sababu ya maisha magumu. Watamlilia. Watakapomlilia itakuwaje? Naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Mstari wa 21. Na Bwana atajulikana na Misri. Bwana anatafuta kujulikana Misri, anatafuta kujulikana Tanzania. Amejenga wapi? Madhabahu Chang'ombe. Kwa kupitia madhabahu Mungu anatafuta kufanya nini? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Asubuhi ya leo Mungu anataka ajulikane kwenye maisha yako. Anataka atengeneze shuhuda kwenye maisha yako, ili wakati unalia afanye. I love this. Every moment you cry, unalia kwa Bwana. Unapolia kwa Bwana, Mungu hakuachi hivi hivi, anakutengenezea shuhuda. Mahali popote penye madhabahu ni mahali penye shuhuda. Maana yake mahali penye madhabahu pakikosa shuhuda, maana yake hapo sio madhabahu. Na nguvu ya madhabahu inaonekana wakati wa shuhuda. Kuna mtu ananielewa? Naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea na ataokoa. Naye Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo. Naomba mnisikilize vizuri hapa. Madhabahu inayobebaga dhabihu na matoleo ya namna zote. Sema matoleo ya namna zote ni madhabahu yenye shuhuda. Ukiona madhabahu haina sadaka na matoleo, maana yake hakuna nini? Umewahi kuona kuna watumishi wanalalamika, wanasema mbona mtumishi fulani kama anajitajirisha? Je, hiyo madhabahu ina shuhuda kiasi gani? Hujawahi kuona ya kwamba kuna washirika wanasali kanisa fulani, kanisa A, wanaenda kutoa sadaka kwenye kanisa B. Wanajua kabisa kule tunaendaga kusali lakini hakuna shuhuda. Pengine Mungu wa yule jamaa ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo anakuja kanisani kwako, anatoa sadaka, anasali, lakini sadaka anatoa Fungu la 10 anatoa kanisa, anatoa sadaka za kumheshimu mtumishi wa Mungu kanisa. Maandiko yanasema hivi, watu wataleta dhabihu, wataleta matoleo kwa sababu ya shuhuda. Hakunaga mtu Mungu amemuinua kutoka kwenye milioni 10 akaenda milioni 50, asimletee Bwana tatu milioni 2. I say ni uongo. Na ndio maana wakati wote tunaombaga kwamba Baba tutendee, Baba ufanye. Kwa nini? Kwa sababu tunajua shuhuda zikizaliwa madhabahu ya Bwana haitakauka. Ukiona madhabahu imejaa ukame, maana yake hakuna watu waliotendewa miujiza. That's why we are crying. Mungu fanya jambo, fanya jambo, kwa sababu kazi ya madhabahu ni kutengeneza shuhuda. So shuhuda zikizaliwa tu, kitu gani kinatokea? Dhabihu na matoleo yanaongezeka. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ukiona dhabihu yako ni 500, dhabihu yako ni 1000, dhabihu yako ni 5000, maana yake kuna kitu Bwana anahitaji bado kufanya kwako. Sema amen. Napaza sauti, sema Bwana fanya kwangu, nataka nihame viwango. Sema Bwana fanya kwangu, nataka kuhama viwango. So kama Mungu akija kwenye maisha yako anakuhamisha kwenye viwango vya shuhuda. Akikuhamisha viwango vya shuhuda, kitu kinachofuata ni viwango vyako vya utoaji vinahamaga. Ukiona kanisa wanalalamikia, unajua nyinyi hamtoi sadaka, hamtoi nini, mnawapeleka kwenye mitume na manabii wenu, mnapeleka kwa mitume na manabii wenu, watawala sana. Kwa nini wanapeleka huko? Wanapeleka kwa sababu kuna nini? Kuna shuhuda. Kuna mtumishi mmoja alitokea Dar es Salaam. Alipotokea Dar es Salaam, watu wakawa wanaenda pale, wanaenda pale, wanapeleka mapesa, wanapeleka manini, umenielewa? Walikuwa wanapeleka kwa sababu ya nini? Ya shuhuda. Kuna watu wanaweza kalalamika, je, mnaenda kwa manabii wa uongo? Nisikilize, hao manabii wa uongo wanatengeneza nini? Shuhuda. Kwa hiyo kama kanisa la kweli litakosa shuhuda, litaendelea kukonda. Kanisa lililokosa shuhuda linakonda. Kanisa lenye shuhuda linanenepa. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Mungu akikutendea mambo makubwa kwenye biashara, hautamnyima kitu, kwa sababu unajua ni huyu Mungu aliyenitendea. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. Wazazi wako wenyewe wataenjoy kwa sababu Mungu ametenda. Wataona chakula kinabadilika nyumbani, unawapelekea sukari za kutosha, unapeleka viroba vya michele, unapeleka nyama na masamaki, wanafurahi, mambo yamebadilika, shuhuda zinaongezeka, wazazi wanafurahi. Sema bahati mbaya watu wakishatendewaga mema na Bwana wanamsahau Bwana. Wakishamsahau Bwana, mambo yakienda tena vibaya wanarudi kwa Bwana. Let me tell you, Mungu akikufanyia kitu, wa kwanza mkumbuke Mungu. Mbili, kumbuka familia yako. Tatu, hakikisha unakumbuka wazazi wako. Yaani kwenye unachokipata usisahau wazazi. Watendee mema wazazi, wajue ya kwamba kuna Mungu anayefanya kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa? Hapa anasema watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Kwa nini hauwezi kutekeleza nadhiri zako? Sometimes unasema mimi ndatoa 300,000 kwenye ujenzi. 300,000. Kama hakuna shuhuda, nisikilize, hata hiyo 300,000 utatoa. Maandiko yanasema watamwekea Bwana nini? Nadhiri, nao watazitekeleza. Maanake mtu anaweza kaja kanisani akasema okay, hapa nataka kenda, hapa mimi ndaweka carpet kanisa zima, mimi ndaweka. Umenielewa? Alafu maandiko yanasema atatekeleza. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu anafanya kupitia madhabahu yenye shuhuda. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo kama kutakuwa kumekosekana na shuhuda, watu hawataweka nadhiri. Awe niweke nadhiri alafu asipofanya itakuwaje? Asiponiinua itakuwaje?
Asiponipa pesa itakuwaje? But we know ya kwamba Mungu wetu ni halisi. Sema amen. Sema amen. Na ninakuombea mwezi wa 9 hautakosa ushuhuda kwa jina la Yesu. Nasema mwezi wa 9 hautakosa ushuhuda kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako mwezi wa 9 hautakosa ushuhuda kwa jina la Yesu. Kwenye miradi yako mwezi wa 9 hautakosa ushuhuda. Hautakosa ushuhuda. Simu yako itapokea habari njema katika jina la Yesu. Nasema simu yako itapokea habari njema kwa jina la Yesu. Itapokea habari za fedha kwa jina la Yesu. Itapokea habari ya baraka kwa jina la Yesu. Itapokea habari ya fedha kwa jina la Yesu. Itapokea habari ya tenda kwa jina la Yesu. Itapokea habari ya cheo kipya kwa jina la Yesu. Itapokea habari ya connection mpya kwa jina la Yesu. Watu usiowatarajia watakupigia simu mwezi huu. Bwana anakutengenezea ushuhuda kwa jina la Yesu. Nasema Bwana anakutengenezea shuhuda katika jina la Yesu. Na ninakuombea katika jina la Yesu. Utapokea habari njema mwezi wa 9 kwa jina la Yesu aliye hai. Na Mungu wako atakuwa packaged kwa ukubwa kwa jina la Yesu. Ukiwa umesimama, nisikilize. Nilikwambia kuna dumu la 500, kuna dumu la 1000, kuna dumu la 4500, kuna madumu yale yanapanda 7,000 mpaka 10,000, si ndio? Wewe unaweza ukaamua uwe dumu la shilingi ngapi. Mungu anaweza kapackage ushuhuda wako to the level ukanywesha watu wengi. Na unisikilize, ushuhuda unaoweza kunywesha watu wengi ni wenye millions of money. Ushuhuda unaoweza kunywesha watu wengi ni ushuhuda ambao Mungu amenipa ndoa nzuri. Nani anapenda ndoa zenye matatizo? Kila siku mahakamani, kila siku mmeanikana, kila siku mmeachana. Nasema hivi, shuhuda nzuri ndizo ambazo zinavuta watu. Huhitaji ndoa yako ivunjike ili uwe na ushuhuda. Unaweza ukawa na ndoa iliyosimama to the extent ukiweka unasema I say, na wewe uliyeoa na uliyeolewa, kamposti mume wako leo, kamcelebrate namna ambavyo anakutendea mema. Onesha kwa watu ya kwamba God can give you good and perfect gift. Sometimes kuna watu wanaweka kama waume zao kama sehemu za siri. Yaani wanazificha. Hasa mume wangu, yani sitaki, unataka wanipokonye, unataka wanipokonye. Usimuoneshe muoneshe sana mume wako, watu watakunyang'anya. Wananyang'anyaga wazembe. I'm telling you the truth. Wananyang'anyaga ni? Wewe unanyang'anyaje kirahisi? Hapa sijui upendo. I'm praying ya kwamba Mungu apackage ushuhuda wako na ushuhuda wako uwe na maandishi makubwa. Haujanielewa? Kati ya watu wakitembea hivi wanasema yule jamaa, come on. Mungu akupe gari nzuri mwaka huu. Nasema Mungu akupe gari nzuri mwaka huu. Mungu akupe kazi unayoitaka mwaka huu. Mungu afanye mambo ambayo macho hayajawahi kuona kabla mwaka huu haujaisha. This is my prayer. Kabla mwaka haujaisha, at least tupaki magari yaishe. God can do that to you. I'm telling you that God can do that to you. I'm telling you that God can do that to you. Unajua kupackage ushuhuda ni pale ambapo umeshuka kwenye gari inayoeleweka. Hujanielewa. Nasema Mungu anaweza kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyaza. Yaani achana na yale unayoyawaza. Sometimes kwenye maombi unapomaliza sasa, najua Mungu unaweza kufanya mambo makubwa mno kuliko hili nililoomba na nililowaza. Kwa Mungu mimi naomba uyafanye yale mambo makubwa mno kuliko. God can exceed the limit. Anaweza kapita mpaka wa mawazo yako. Mungu nataka mume, nataka mume, nataka mume. Mungu anaweza kukupa mume aliyekuwa packaged to the extent wewe mwenyewe ukiwa unatokea hivi wanasema nini? Huyu jamaa ni mume wake huyu, eti ndo mume wake. Mbona kama ukiangalia eti ndo hawaendani? Waambie sasa nyie ndo mnaona hatuendani. Ila Mungu wakati analetea huyu jamaa aliona tunaendana. Maana kuna wachawi wengine umeolewa ndo anaanza kusema eti hawaendani. Ulitaka uendane na nani? Niendane na wewe? Hivi.
Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Kuna vitu Mungu anaweza akafanya, ni testimonies ambazo ukiwa unashuhudia maini yako yanatetemeka hivi. Niseme nini kuhusu World Shakers? Niseme nini kuhusu mambo yote ambayo Mungu anafanya na yale ambayo anaenda kufanya? I'm telling you, kabla mwaka huu hujaisha utaiona World Shaker ina miguu inaenda kwenye pembe za nchi. Before this year come to an end. Haujaelewa bado, kwa sababu nataka nione Mungu wangu akifanya. This is what I want. Kati ya kitu kinanisugua huko kwenye kichwa kinanisugua ni Mungu tuoteshe mbawa. Tume stay long enough. Now let this time be the time. Wewe unaelewa ninachoongea? Wakati huu Mungu atatupa magari, wakati huu Mungu atatupa fedha za ziada za kusukuma injili. Mahali hapa patajaa Afrika mbam bam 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 bam. Nyie mnaelewa ninachoongea? Naanza kuzitoa shuhuda mapema kwa sababu nisipozitoa mapema hutaziona. Hizi ndio shuhuda zangu. Bwana ametutendea mema na atatutendea mema. Ukiona tunajiandaa, tunanua speaker, tunanua nini, come on, this is good. Kwa hivyo hata wazi kuna mahali tunaenda. Ngeukie jirani yako, kuna mahali tunaenda. Nikwambie ukweli, ukiliona kanisa linaenda manake wewe unaenda. I'm telling you. Ukiliona kanisa limeota spidi, linaenda kwa mbawa, manake wewe umeota mbawa. Hata kama watu na usiwe na kielele, ndarudia tena niliongea hapa, usiwe na kielele cha kuondoka kwenye hii ndege. Hii ndege inaenda kupaa, hili sio gari. Hii ndege inaenda kupaa. I'm telling you, I see people coming. People coming. People are trooping here. Are trooping here. They are coming. They are coming. You know, yani, I'm telling you, tutakapokuwa tunaongea mambo ya familia ya kanisa, yani humu ndani, I'm telling you, nyie watenda kazi mliokaa hapa wote watenda kazi nyie. Nyie wote ni watenda kazi. Nyie wote ni watenda kazi kabisa. Kwani nyie mkienda kwa Mamposa nyie mnakuwa ni nani? Yesu ni mashemasi tu. Kwa idadi yote ya watu Yesu mnakuwa mashemasi. Imagine kama Bwana anaenda kufanya na kuzidi. Hallelujah. Hebu paza ameni kama uko na watu 10,000 pembeni yako. I'm not ashamed. Sionei haya shuhuda za Kristo. Sionei haya matendo makubwa ya Bwana anayoenda kufanya. Anaenda kufanya kwenye ndoa yangu, anaenda kufanya kwenye biashara yangu, anaenda kufanya kwenye miradi yangu, anaenda kufanya kwenye kanisa, anaenda kufanya na kwako, anaenda kufanya kwenye kazi yako, anaenda kufanya kwenye nyumba yako. Utakuwa unakaa peke yako, unasema Yesu ni Bwana. Unakaa, unaamka, unaanza kucheza kabla hujaenda kazini kwa sababu Bwana amefanya kitu. Unaangalia marafiki zako, unasema mbona nimewaacha mbali. Waliokuwa wanasema hutafika popote, utakuwa unawauliza hapa ni wapi, hapa ni wapi. Wanaulizana imekuwaje rafiki yetu tulikuwa naye miezi 3 iliyopita tulikuwa sawa, miezi 7 iliyopita tulikuwa sawa, nani amewasaidia? Utasema ni Bwana. Hautakaa kimya. Nakwambia hii madhabahu itakuwa na shuhuda ambazo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia. Yes, we are going there. We are going there. We are going there. We are going there. Kuna vitu naviona rohoni Mungu ameshavikamilisha. Serious. Kila tunachokuja kuhubiri ni past tense ya Mungu. Watu waga mjui. Chochote ambacho tuna preach ni past tense. Ni kile Mungu alichokwisha kukifanya tayari. It takes just faith. Inachukua imani tu kuamini kwamba Mungu najua umeshafanya. Naamini ya kwamba huyo mume umenipa. Naamini ya kwamba watoto umenipa. Naamini hiyo kazi umenipa. Naamini huo mradi nimeshauanza. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you for grace. Thank you for mercy. Thank you for Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mambo Bwana anaenda kufanya Tanzania, macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, mambo ambayo Bwana. Shuhuda.
Zake zitaenea Tanzania yote, na kila mtu akisimama atakuwa anajua ya kwamba ni Bwana anayefanya. Kila mtu atakuwa akiangalia anasema ni Bwana aliyefanya, wala sio mkono wa mwanadamu, wala sio nguvu za mwanadamu, wala sio connection, wala sio fedha, wala sio mali, wala sio akili. Hapa ni mkono wa Bwana. Utakuwa ukikaa peke yako unaangalia mambo yanayotokea, unasema hakika hapa ni Bwana, na shuhuda za Bwana zitakuwa zinapikwa kila siku. Utakuwa unaibua supu mpya ya shuhuda za Bwana, unawaipulia wenzako, unawaipulia watoto wako, unaipulia kanisa la Bwana. Natamani kila Jumapili, yani kuna mtu wewe unakuja kila Jumapili, siwezi kunyamaza kwa sababu Bwana amenitendea, kwa sababu Bwana amenifanyia. I don't know if you understand what I'm saying. Kuna mtu lazima uwe unakera watu. Jifunze kukera watu kwa shuhuda. Nakumbuka tukiwa kanisani zamani mwaka 2006, mama mmoja alikuwa mzee wa kanisa, yeye kila Jumapili anapita mbele anasema nina kaushuhuda. Alikuwa ni mnene mnene, anacheza, anafanya nina kaushuhuda. Ni mama wa Kinyakyusa, unajua mama wa Kinyakyusa katika jina la Yesu. Akiwa anacheza ana kaushuhuda. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Watu wengine walikuwa wakimwangalia, alikuwa akifika anafanya Bwana amenitendea. Watu wengine wakiangalia wanasema pengine anajidai kwa sababu ana hela, ila ukweli ni kwamba yule mama Mungu alikuwa anamsaidia. Sometimes unahitaji kila Jumapili wewe unawasumbua. Samahani katibu, nina ushuhuda, siwezi kunyamaza, na mkininyamazisha ndaumwa. Naomba nishuhudie. Do you understand what I'm saying? Inawezekana kila wiki ukawa unasaini mikataba mipya ya kazi mpya. You don't know sometimes Mungu anavyofanya vitu wewe. Nisikilize, sometimes njia za Bwana sio za kwetu. Kuna watu wanasema, unajua haya mambo hayawezekani bwana, acha kuongea mambo ambayo, na mimi nataka mambo ambayo hayawezekani ndio yawezekane. Na Mungu ni specialist wa mambo ambayo hayawezekani. Yale mambo ambayo watu wanakuna vichwa na visogo ndio yale mambo nasema God do something, do something, do something, do something, do something, do something, do something. Niwaambie ukweli, niwaambie ukweli jioni ya leo. Unajua Mungu anaipenda World Shakers. And you know that this is the first church of World Shakers. Wangapi wanajua kwamba hili ni kanisa la kwanza la World Shakers? Hili kanisa Mungu anaenda kuliinua. Sasa wakati Mungu anaenda kuliinua, nataka uwe na hizi akili. Na nataka nikukumbushe, umekaa kwenye kanisa la kwanza. Achana na yale yaliyotoka Uingereza, yaliyotoka Amerika, yaliyotoka Ulaya, yaliyotoka Roman, yaliyotoka wapi. Hili kanisa limetoka hapa hapa Tanzania. Amen. Bwana amelianzisha hapa hapa. Na mimi nikwambie ukweli, Mungu anaenda kuonekana. Kuna wakati nikiwa nakaa najiuliza hivi kwamba Mungu aliamua eti kanisa lianze alafu liwe dhaifu na watu wawe wadhaifu. I'm telling you, kanisa la Baba Dr. Paul Nenche haliko weak hivyo. Nikwambie ukweli, yani sasa this is my genealogy. They are not weak like that. Na kuna siku nilikuwa na tafakari, hakuna wakati Mungu akaanzisha kanisa likawa dhaifu. Unaona watu kama wakina Kakobe, Mungu akaanzisha kanisa la Full Gospel likawa dhaifu. Tunaona limeenea Tanzania nzima, si ndio? Ya, tumeliona kanisa la Efata limeenea Tanzania nzima, si ndio? Na wale ni Watanzania wenzetu. Na sometimes tumeshachukuaga sisi makanisa yanayoanzishwa hapa Tanzania ni mabaya, hayafai. Ila makanisa yaliyotoka Uingereza ndo mazuri, yaliyotoka Marekani ndio mazuri. Ila haya kikianzishwa na mwenzetu tu wa lugha yetu anayeongea Kiswahili na Kingoni na Kichaga na Kipare na Kisafwa na Kinyakyusa na sasa hapana, unajua hawa ni wahuni. Ila yaliyotoka kwenye ndege yakaja ndio ya ukweli. Let me tell you, Mungu ni Mungu wa ngozi nyeupe, Mungu ni Mungu wa ngozi nyeusi. Na in fact kwa Mungu hakuna ngozi nyeupe na hakuna. Na nikwambie ukweli, ili kanisa litapanda ndege litaenda Amerika. Sijui itakuwaje, but the doors are open.
I'm telling you, the doors are open. Litatoka hapa litaenda Uingereza. Litatoka hapa litaenda Asia. Ehe. Wapi kwingine unataka liende? India. Wapi litaenda kuongea kwenye Amen. Hizi ndizo shuhuda zetu ambazo Bwana anaenda kuzitengeneza. Na kama Bwana ataliinua kanisa lake na malango ya kuzimu yasilishinde, ndivyo maisha yako yatakavyoinuka na malango ya kuzimu hayatashinda. Ofisi yako utainuka na malango ya kuzimu hayatakushinda. Biashara yako itainuka na malango ya kuzimu hayatalishinda. And listen to me very well. Hapa ni mahali pa mafounders. This is a house of founders. Kuna founders of companies here. Kuna founders wa mashirika mbalimbali mpo hapa ndani. Kuna mafounders wa business kubwa kubwa mpo hapa ndani. Kuna mafounders wa taasisi ambazo zitasaidia taifa mpo hapa ndani. Na sometimes ukijiangalia unajiona kawaida. Ukikaa kwenye miguu ya kitume ya founders, umekaa wewe ni founder. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni founder. Niangalie vizuri wewe, acha ujinga. Nakwambia hivi, wewe ni founder. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni founder. Mwambie umeshaanzisha nini mpaka sasa. Mwambie umeanzisha nini mpaka sasa. Nisikilize, akili yako anza kumweka Mungu kwa ukubwa wake. Imagine kila mmoja hapa amekuja na wafanyakazi wake 20, 20, 20, 20, 20, 20. Tatizo letu tunakaa tunaangalia tu. You are a founder in the name of Jesus. Najua nimeongea mambo ambayo sometimes ni makubwa. Yeyote ambaye anaamini akaende akayaishi. Uende ukayaishi. Na kufungulia mlango ambao hapana mtu anaweza kaufunga. Na kufungulia mlango ambao hakuna mtu aliwahi kukufungulia. Mlango ambao peke yake Bwana anaweza kaufanya uwe wazi daima kwako. Ukaingie kwenye huo mlango katika jina la Yesu. Ukaingie kwenye huo mlango katika jina la Yesu. Nasema ukaingie kwenye huo mlango katika jina la Yesu. Mambo mapya mwezi wa 9 yakazaliwe. Nasema mambo mapya mwezi wa 9 yakazaliwe. Unapoenda nyumbani kwako kuna akili mpya inaenda kuingia ndani yako na mambo mapya yanaenda kuzaliwa. Utaenda kwenye ofisi yako, kuna jambo jipya utaliona na utaanza kuwa mbunifu kwenye hiyo ofisi. Utaanza kuwa mbunifu kwenye hiyo kazi. Bwana atakuinua, atakupa akili ambazo hakuna mtu anazo, hakuna mtu anazo. Daudi anasema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu wote, kuliko malekchara wangu wote, kuliko mabosi wangu wote, kuliko watu walionitangulia. Anasema kwa sababu shuhuda zako, shuhuda zako, shuhuda zako, shuhuda zako, shuhuda zako, shuhuda zako, shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Mwambie Bwana fanya jambo jipya, paza sauti yako. Mwambie Bwana fanya jambo jipya kwenye maisha yangu kabla mwezi huu haujaisha. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya. Yakabalada bayaka rakatatabaya reketebelata kabalada ezakatalabada erapayada balada entalabasakaba. Paza sauti yako na uombe, mwambie Bwana fanya, mwambie Bwana fanya kwenye biashara yangu, kwenye miradi yangu, kwenye ndoa yangu. I need a testimony, nahitaji ushuhuda. Ayakabalada elabrakataba elaparakatakata arapayakata. Mwezi wa 9 ayaparadaba, hii miezi 4 iliyobaki hautamaliza bila ushuhuda.